Yuboxtv.
Yote tuliokuwa tukipigia kelele kwenye majukwaa kwa maana ya maendeleo tuliyokuwa tukiyahitaji sasa yamepatikana kupitia Mama Angeline Mabula Mabula. Sasa tukiwa na vijana wenzangu na waona wamesheheni hapa kwenye huu ukumbi, na sio wao peke yao, kule tumewaacha wengi sana. Tumekuja kwa kuwatoroka kwa sababu kila mmoja anahitaji afatane na sisi. Na wanahitaji kwa sababu gani? Kwa sababu tunawafikishia ujumbe. Kwa nini tunaungana na Chama cha Mapinduzi? Ni kwa sababu wanaleta maendeleo, na hata kwenye kata yetu pale Buzuruga maendeleo yanaonekana. Kwa hiyo mama, mimi nikuthibitishie mbele ya umma hii kwamba vijana hao unaowaona leo wamevaa jezi inayopendeza na rangi yako na sura yako pale, kwamba wako pamoja na wewe na wako pamoja na Chama cha Mapinduzi. Kingine amenikumbusha ndugu mjumbe nyuma hapo kwamba kama mwezi ulioisha mimi ndo niliyekuwa mratibu wakati ya Buzuruga maandamano kutoka Igoma mpaka kuja Furahisha. Nilichanja mbuga kweli kweli na jua likinichoma, tunaenda mpaka Furahisha. Sasa hatimaye na mimi nimechoka kuchomwa jua, nimeona nije nifanye kazi na Chama cha Mapinduzi.
Ni kwa dhamira yao na nia njema, baada ya kuona Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anavyoitekeleza vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi. Watu wamevutiwa na matendo. Lakini ukishuka ngazi ya jimbo, ukishuka ngazi ya kata, ukishuka ngazi ya mtaa, bado tumeupiga mwingi. CCM oye! Kwa hiyo mimi niseme watu hawaji tu kwa ushawishi, lakini wanakuja kama alivyosema msemaji wa aliyetoka upinzani kuja kwenye chama kwamba waliokuwa wanapigia kelele yanafanyiwa kazi. Na nyinyi mmemuona Mheshimiwa Rais amekuja na ara zake nne. Yeye anahitaji yale mahusiano ya karibu ya kuvumiliana katika tabu tunazozipata na namna ya kukaa kuzungumza. Kuna swala la kujenga hoja ikasikilizwa. Kuna swala la kuangalia namna ambavyo tunaweza tukabadilisha taratibu tulizokuwa tumezizoea. Maanake unaposema tunahitaji sasa kujijenga upya, lazima uone wapi tuna changamoto, wapi ambapo tunahitaji kuvumiliana kama Watanzania, lakini wapi ambapo kama Watanzania tulishindwa kuzungumza pamoja na tukashindwa kukaa pamoja. Kwa hiyo anapozungumzia masuala ya maridhiano, anapozungumzia masuala ya kuvumiliana, anapozungumzia masuala ya kufanya reforms mbalimbali ambazo ni mabadiliko pengine ya taratibu mbalimbali ambazo zinahitaji kupitiwa upya, na anapohitaji mambo ya kurebuild, kujenga mambo upya sasa baada ya kujadiliana, ndio haya matunda yake tunayaona. Wengi wanatoka upinzani wanaingia katika Chama cha Mapinduzi.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.